Nikaanza kuitafakari kwamba vijana hatuna kazi, tupo tupo tu tunarandaranda. Hapana. Nilikuta hii kijiji kimoja mbele. Vijana wakasema sisi hatuna kazi. Nikamwambia hatuna ardhi. Nikamwambia ni kwa sababu hamshiriki katika vikao muhimu vya maendeleo katika mikutano ya vijiji, na nina uhakika mtakuwa mna dosari hiyo. Lakini kama mnashiriki katika vikao vya vijiji vinavyopanga maendeleo, vinavyopanga matumizi bora ya rasilimali tulizonazo, ardhi na vitu vingine, vijana hamuwezi kukosa kazi. Mzee na mnukuu amesema vyema kwamba wazee wetu wameujenga mji huu kwa miaka mingi, lakini vijana wanashindwa kuuendeleza. Na maendeleo ni kuchukua hatua, ni kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Sasa kama vijana hamtashiriki katika shughuli za uzalishaji mali, shughuli za maendeleo, hatuwezi kuwa salama, mtakuwa vibaka. Lazima mtajiingiza kwenye vitendo viovu, uvutaji bangi, madawa ya kulevya, mtakuwa mateja, taifa letu litapata hasara, kwa sababu vijana ndiyo taifa la leo, sio taifa la kesho. Taifa la nini? La leo. Kwa vijana lazima mjitambue, na ndio watu wa kwanza katika kupambana na uhalifu. Kwa hiyo hatutarajii Lengatei kuwa na ujambazi, hatutarajii kuwepo na utekaji, hatutarajii kuwepo na uhamiaji haramu. Tunatarajia Lengatei iwe salama. Wajibu huo kwa mujibu wa katiba ni wajibu wa kila mmoja ambaye yuko katika mkutano huu. Inatisha, inatisha kama na hizi ndio tafiti zilizofanywa na vyombo vya ulinzi na usalama kwamba tunalo tatizo la uhamiaji haramu ambao wanapita kutoka nchi za Somalia na Ethiopia, wanapita Lesoiti, wanapita Lengatei, nashuka mpaka Kijungu, wanakwenda Dosi Dosi, watu ambao ni hatari kwa usalama na maendeleo ya taifa letu. Lazima tuwadhibiti kwa kushirikiana kwa pamoja.